Samia. Kamefungwa na katimu kana watu 40,000 tu, sawa na watu waliouliwa na Samia. Yamefungwa, yako milioni 60. Yamefungwa kwa sababu ya ubumunda wa nchi. Nchi haijajipanga, nchi ni mbovu. Kila kitu kimewekwa kwenye siasa, mpira siasa, wanataka kulazimisha na makanisa yaingie kwenye siasa, mengine yanawakataa. Msikiti umeshachukuliwa na siasa. Wale Suni wameshachukuliwa na siasa, na timu la mpira limechukuliwa na siasa. Ndio maana limefungwa na watu eti hawana hata ligi ya ndani. Hawana hata ligi ya ndani, wako 40,000. Nendeni mkaisome ile historia ya ile nchi. Sawa na watu waliouliwa siku ya Mei 29. Wamepigwa kigoli. Ya sijui, goli la mama, goli la mama. Ujinga kabisa huu. Msituingilie tunaposhangilia sisi wanapokufa. Sisi hatutaacha kushangilia. Hatutaacha kushangilia. Njooni mkae msikilize hapa kabla kikao kijaanza hapa. Lazima tushangilie. Watanzania, msiache kushangilia anapokufa mtu wa CCM, kwa sababu tulihuzunika sana. Tulianza kuhuzunika kabla ya uchaguzi. Walivyoanza kuuliwa wale wakina nani wale? Wakina Ali Kibao. Tulisikitika. Hakuna kitu kiliwasikitisha watu kama kifo cha Ali Kibao. Alitolewa kichwa, anatolewa kwenye basi anakatwa kichwa. Alafu leo sisi tunashangilia mwenyekiti wa CCM Kilimanjaro, vijana wamekimbia na kichwa, mnaanza oh sijui nini, yule ni mweu. Mlishawahi kuona mweu anachagua kichwa cha CCM? Nyewe UVCCM mmekaa hapo. Mweu gani akachague kichwa cha CCM? Alikuwa akiona kichwa cha chama kingine? Kwa nini huyo mweu hajachagua kichwa cha Chauma? Au hajachagua kichwa cha ATC? Huyo mweu gani? Na mweu gani alijua kabisa paa la mwenyekiti ni hili hapa, au nyumba ya mwenyekiti ni hapa? Mweu gani huyo? Msitake kututoa kwenye gia eti ya kwenu, eti mweu mara si nini hayupo. Sisi tumejua tumenyofoa kichwa kama nini? Kama kulipa kisasi. Na ili tuwaondoe nyie madarakani ni jino kwa jino. Hii ya kuru hakuna. Na sasa hivi mnavokaa kimya mnapandikiza maovu, kwa sababu hawa vijana wanaanza kujua, kumbe saizi kuna kutoa kichwa. Wakija kulielewa darasa nchi nzima, mmekwisha. Jana tumeona watu mmeanza kusogea sogea. Vijana wa Coco Beach wameanza kupiga nondo, na vijana wa Kariakoo wameanza kupiga nondo. Tukisema wanapiga nondo, sikiliza walichokuwa wanakiongea. Kuna kijana kaongea maneno makali, anasema mnatufukuza hapa, tunaenda kuwa majambazi. Kwa hiyo mkiona vichwa vyenu vinatoka, mjue kabisa ni vijana wa Kariakoo, ni vijana wa nani? Wa Coco Beach. Wamesema kwa kauli yao, tunanukuu kwamba tutakwenda tuwe majambazi na wanawake tutakuwa kwenye madanguro. Wamesema. Sasa serikali kama serikali mmeongea nini? Mnaleta watu saizi kuwekeza kwa sababu hamna hela. Hilo tunajua. Mmenyimwa saizi misaada yote. Saizi likija la Arabu tu na mandevu likasema linataka hiki, mnalipa kwa sababu hakuna hela serikalini. Na wananchi mkae mkijua sasa hivi nchi hii haina hela. Yale mahela yalikuwa ukijiachia wakina Angela Kizinga, si Momba, si Masauni nani, hayapo tena. Ndio maana saizi wakija tu likija la Arabu naitaka Dodoma, mnaambiwa fukuza hao. Naitaka Koko, fukuza hao. Hawana pesa. Hawana pesa. Na nyie wawekezaji, kama mnajua Kiswahili, nyie wawekezaji, hey, nyie wawekezaji, hasara mtakayokuja kuila nyie hamtasahau. Hey, hasara mtakayokuja kuipata hamtasahau. Hayo mahakama ya Ulaya sijui manini mpaka yaje asikilize kesi, mmekung'utwa kweli kweli. Hakuna Mtanzania atakayekubali kutoka madaraka haya, hakuna Mtanzania atakayekubali. Ngorongoro itarudi, kila kitu kitarudi, Koko, yani kila kitu kitarudi kwa wananchi. Hatutakubali upumbavu huo. Mnaleta Waarabu Waarabu tu, oh, mpe hiki. Lingine juzi limekamatwa. Liko tangu mwaka 2020 linaibaiba tu, sijui ile umeshindwa kuelewana huko. Oh, sijui nini nini. Uongo tu. Nadhani mmeisoma hiyo habari. Mimi namaliza kwa sababu leo tuna kikao kikubwa. Nitamaliza na habari ya Lukuvi. Huyu bwana Lukuvi amekufa ni sherehe kwa Watanzania. Huyu Lukuvi amekufa ni sherehe kubwa sana kwa Watanzania. Hakuna kiongozi aliyekuwa na kiburi kama huyu. Huyu ni kiongozi aliyekuwa na kiburi cha hali ya juu sana. Alionekana kule Mwanza kwetu, namfahamu yule Abu.
Yule aliyekuwa akiongea naye kule, yule aliyesema kwamba baba yangu ni muasisi na nini, yule namfahamu sababu tunatoka mji nani moja, tumecheza naye mpira timu moja, namjua, tunamuita kule, tunampendelea kumuita Abu Mweu kule, namfahamu vizuri, nimecheza naye timu moja. Ni kweli baba yake alikuwa ni mtu wa CCM kipindi cha kina Mwalimu, alikuwa ni tajiri baba yake, lakini alivyokufa umenyang'anywa kila kitu. Angalia alivyokuwa anamjibu Lukuvi, anamjibu yule jamaa, utadhani nchi ni ya kwao. Anamjibu kunya kabisa, toa huyo mtu hapo. Toa. Yaani ni kiburi ambacho wamejengwa kwa sababu wanajeshi, kwa sababu polisi iko chini yao, mahakama iko chini yao, ndio maana wanaongea hizi shit. Hata Makonda anaongea vile kwa kujua kabisa jeshi liko na mimi, polisi iko na mimi, mahakama iko na mimi. Jamani, sasa hivi jino kwa jino. Tunasema hivi, jino kwa jino. Hii ndio itakao kuja kurekebisha ile nchi. Jino kwa jino. Na tunaanzaje jino kwa jino? Tunaanza na tunaoamudu. Tunaanza na tunaoamudu. Hawa wa chini. Hawa ndio wanaleta viherehere, hawa wenye vitu wa mitaa, madiwani. Tuanzeni na tunaoamudu. Tukianza na tunaoamudu watakuwa kwetu. Wataturudia sisi, wataungana na sisi kwa sababu hawalipwi mishahara wale. Wanakula posho posho tu za hizi. Mtu anataka kwenda benki si akaombe mkopo, utamuongaonga huyo mwenyekiti. Ndizo pesa wanazokula. Hawana kazi yoyote. Kwa hiyo tuanze na wa huku chini. Wananchi, tuanze na wa huku chini. Madhari tunatafutwa tuuliwe kwa kauli ya rais ya siku ya Idi, anasema hivi na nukuu, kila kifo kina sababu. Kila kifo kina sababu. Nyie watu wa mitandaoni tunawatafuta. Kila kifo kina sababu. Kaa na hako kaneno, kila kifo kina sababu. Ina maana kiongozi anatoa salamu za Idi kwa ajili ya kutoa roho. Kiongozi wa nchi anatoa salamu za siku ya Idi ili awatoe roho. Tunakosa gani sisi? Tunakosa gani sisi? Tumeuliwa ndugu zetu, tumezika mabegi, tumehuzunika, ndugu zetu wamesagwa kwenye simenti, ndugu zetu wamefukuliwa zaidi ya mara 5, ndugu zetu wametupwa ziwani kule, wameliwa na mamba, wengine wameliwa na makorokoro huko, wametupwa pale Mwanza. Mbona sisi hatujaumia kiasi hicho? Nyie amekufa mtu mmoja tu mnaumia kiasi hicho, amekufa Lukuvi tu mnaumia kiasi hicho. Rudini kwanza muwaombe msamaha wale wananchi, na msamaha wa wale wananchi waliofiwa ni katiba. Ni katiba. Sisi hatuhitaji chochote. Katiba ya Warioba ndio tunaoitaka, na sisi majenzi tumeanza kuifundisha na tutaifundisha hii hata miezi mitatu. Kila anayekuja hapa kusikiliza katiba, anayekuja kusikiliza katiba, hifadhi yale maneno ndani ya kichwa chako. Sisi hatupo hapa kwa ajili ya kupiga kelele, tupo hapa kwa ajili ya kupambania nchi. Tunahitaji muhimili ukae ujitegemee, mahakama iwe mahakama ya kweli, bunge liwe bunge la kweli. Mtu anakwenda bungeni kwa CV, anakwenda bungeni kwa CV. Mimi nimebobea hapa. Zamani sisi tulipokuwa wadogo, ili uwe mbunge unaanza kusema mimi nilisoma hapa, nikaenda Ulaya, nikaenda Uingereza, nikarudi, nikawa nafanya benki, sijui nini. Sasa naombeni kura zenu. Sasa mnatuletea takataka katika serikali. Unapomweka Baba Levo au Babu Tale au Washabaraka, unatengeneza taifa bovu, unatengeneza taifa la rushwa, kwa sababu ni mabumunda yaliyokomaa yasiyo na sukari, bumunda lisiyoweza hata kujibumba hivi. Mnajua mabumunda wengine au mnalisikiaga hili neno tu? Mnajua mabumunda ni kama makashata yale ya karanga, lakini yanakuwa mahindi, linakuwa ni kubwa, unalishika kama tennis. Unalishika kama tennis, unachukua sijui ni mahindi, nimeshasahau, ni miaka mingi sana. Linakuwa kubwa kubwa. Sasa usipoliwekea sukari vizuri linasambaa. Ya makina Babu Tale ndio yale, hayana sukari vizuri, yanasambaratika. Hivi Babu Tale anaweza kajenga hoja na wabunge wa Kenya? Baba Levo anaweza kasimama na wabunge wa Kenya? Atatoa hoja gani? Mnamuacha mtu kama Heche, mnamuacha mtu kama Mnyika, mnawaacha wale, alafu mnaenda kuchagua mtu ambaye ana mapumba kichwani. Nchi itaendelea? Ndio mwaka wa 61 bado tunadili na vyoo vya nani, matundu ya choo, umeme, barabara, vitu hivyo wenzetu walishasahau. Tunazidiwa mpaka saizi na Angola, Namibia zinakuja, na ndio tumezisaidia uhuru, zinakuja kwa kasi.
Leo Ethiopia hii hapo wana matramu, wana matreni ya umeme ambayo ya kisasa. Ethiopia tu hii hapo. Akati sisi ni nchi ya nne kwa madini. Kwa Afrika ni nchi ya nne kwa kuzalisha dhahabu. Na tuna madini ambayo hayapatikani. Alafu mnakuja kutuletea longorongo hizi za nini? Hatukubali. Wananchi tusikubali. Huyu mtu amekufa, alikuwa na kiburi. Endeleeni kufurahia. Endeleeni kufurahia, hakuna mtu wa kusimama wala kurudi nyuma. Tusikubali. Tusikubali. Tuendelee na somo la katiba. Wote mliopo hapa, kuna huyu hapa bwana PFD na bwana Nuruvas wanataka kuanzisha somo la katiba. Muielewe katiba. Muielewe katiba. Yaani sisi tunachopigania wote mliopo hapa, tunataka bunge kama bunge limwajibishe rais, mahakama imwajibishe rais, na serikali imwajibishe vile vile rais akikosea. Hatutaki rais kama mfalme. Rais anachagua kwamba leo Nuruvazi anakufa, kesho mimi nabaki, kesho mimi nakufa. Hakuna nchi pale. Rais yoyote anayechagua leo afe nani, leo nani abaki hai, leo nani aende gerezani, hakuna nchi, hakuna nchi. Watanzania, haka kakipande kashikilieni sana, haka nako kasema rais anayechagua wakufa ni nani, wakubaki hai ni nani. Shikilieni hiki kipande nacho kiongea, kinaumiza na kina maumivu ndani yake. Rais yoyote anayekubali hicho, hakuna uongozi tena. Leo tunaona kwa Trump pale, Trump anazomewa na muhamiaji Msomali, anazomewa ndani ya bunge akiwa rais wa dunia, lakini mbona hajamuua? Mbona hajamfunga? Jifunzeni na Trump mnamjua, alikuwa anacheza mamiereka yale. Maana ana hasira za haraka haraka. Kwa nini ana control hasira zake? Kwa sababu ni kiongozi ambaye anafuata mihimili ya sheria ya ile nchi. Sisi hawafati, ndio maana wanajisemea mweke Tundu Lissu ndani, huyo mtoe, mshike Heche kwanza, mshikilie huyo hapo, mweke hapa. Hakuna nchi hapo, hakuna nchi. Tusikubaliane, tusidanganyane, hatuna nchi. Huyu Makonda anavyoongea anapewa nguvu na nani? Anapewa nguvu na Samia. Uwezi uko unaongea shiti namna ile, wewe ni nani? Anatudharau wa Tanzania namna ile. Makonda si tunamjua sisi, anatoka kijijini kwetu, anatoka kijijini kwetu, na aliyemkuza ni yule alikuwaga mwenyekiti wa CCM Mwanza, aliyepigwa mawe akafa, anaitwa Mabina. Kakua pale, alikuwa ni conductor wa lile Land Rover yake yule mzee. Tunatoka kijiji kimoja, kwa hiyo mimi namuelewa, namuelewa fika. Tunatoka kijiji kimoja. Sawa, ni mkubwa kwangu kiasi fulani, sijui ni, lakini mimi namjua vizuri. Hatupishani sana. Tunatoka kijiji kimoja, alikuwa ni konda. Leo kasoma kwa kuungaunga majina ya kuibaiba, eti ni waziri. Ni waziri yule. Wa Tanzania tusikubali. Okay, mimi namaliza, nitawaacha na nyimbo ya Lukuvi alafu tuendelee.
Sama.
Nitawaacha na nyimbo ya Lukuvi kidogo alafu tuendelee. Kabla hajaja mwenye mada kidogo, dakika mbili.
Sama. Sama.
Naam.
Unasema Makonda amekupita umri?
Sijui make mimi namkumbuka, alikuwa na kakaangu mimi ndio walikuwa naye wanafanya kwenye hilo daladala wote pamoja.
Kakupita umri Makonda?
Kwa sababu huyo muongo mimi nadhani tunalingana au ananizidi, kitu kama hicho. Kwa sababu kwenye lile Land Rover aliyokuwa anafanya kazi, huyo aliyepigwa mawe ni familia yangu. Ni mimi shangazi yangu kaolewa pale kwao. Si tunatoka kijiji kimoja. Anawajua, sitaki tu kutoa kodi zangu lisije likaniteka. Umeona? Nalijua vizuri. Hebu twende na shimo kwanza. Jamani, wote tutikise kichwa. Shimo la Lukuvi limekamilika. Shimo! Shimo!
Shimo la Lukuvi limekamilika.
Shimo! Udadadeki. Hao watoto tuwatafute.
Shimo la Lukuvi limekamilika. Shimo la La Lukuvi limekamilika.
Wewe wapi Jeje? Hey.
Subiri kimya.
Nuruvazi upo? Ah. Queen PFD.
Weka maneno, weka maneno, weka maneno.
Mzee wa katiba mpya. Ah, kuna dade.
Weka maneno, weka maneno.
Mzee wa katiba mpya in the house.
Lete kazi. Pale Tanzania.
Chini, Lukuvi chini, hakuna
Wapi Raviness? Hey.
Nipo.
Kichuchu baby. Okay.
Mwaga moto.
Tunaweza tukaendelea. Asanteni sana.
Moyo.
Asanteni sana na kurudishia spika wa bunge Jeje. Asante sana kwa kunipa nafasi. Asante sana Kenya TV. Jamani,
Karibu sana, karibu sana brother Sama.
tulikuwa tumewaalika hawa wale pale Tanzania, tulikuwa tumewaalika wale watu, kumetokezea kidogo dharura fulani, wangekuwepo, lakini nadhani Bwana TV tulikuwa tukiorganize na Bwana TV tumejitahidi sana kadri ya uwezo wetu. Kidogo mambo yameenda kidogo, lakini watakuja rasmi siku yao kabisa, ndio tulivyopanga. Kwa hiyo wakina Jeje na wengine mtajua namna TV akisha connect atawaleteeni tunyie, mtaandaa hiyo siku. Kwa hiyo ndio hivyo, asanteni sana.
Lete baba. Pale Tanzania. Lete baba.
Yuko kwenye furi, historia furaha mjini. Mtumishi, angalie na wenzako, wanadhani mtatawala milele. Tukiongea mnakutona wahaini, mtumiweza mu yako inakuja. Lukuvi yuko kwenye furi.
Haya, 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 haya. Jamani, tulikuwa tunaburudika kidogo. Oh, haya mambo. Anyway, jamani, nipende kuwakaribisha kwenye kikao chetu. Nilikuwa naomba kwanza tufungue kwa maombi. Nilikuwa naomba Kiduchu washa mic, Chununu utaenda kuomba kwa ajili ya Waislamu, alafu Loveness utafuata, utaenda kuomba kwa ajili ya Wakristo. Kwa hiyo nipende kuwakaribisha wote na tushiriki wote katika maombi. Jamani, movement zetu tuziweke kwenye maombi kwa sababu Samia muuaji ni mshirikina, haijawahi kutokea Tanzania. Amewapangia nyumba waganga kwenye gorofa, anakaa nao waganga. Kwa hiyo tuwe na maombi makubwa sana, kwa sababu vita yetu ni vita pia ya kiroho. Tusije tukaangalia kibinadamu, vita yetu ni ya kiroho, vita ni kubwa. Kwa hiyo tuangalie kwa upande huo, na wale ambao ni walokole, watu wa dini, mjitahidi pindi mnafanya maombi, basi mjitahidi kuweka hii movement kwenye maombi, kwa sababu so kitu kirahisi na sio kitu cha kawaida na sio kitu cha kibinadamu. Kwa hiyo tupambane, sisi tunashambuliwa physical na tunashambuliwa kiroho na adui yetu na mambo mengine mengi. Umeona? Kwa hiyo tunaomba sana wale watu wa maombi, mwe mnaombea hii movement. Vita ni kubwa na tunaamini tutashinda kwa sababu hatupo hapa kimakosa. Mwenyezi Mungu aliruhusu hili, ndio maana tuko hapa sasa. Tuna kibali kabisa cha kupambana na nguvu ametupa na mioyo ya kutoka tamaa ametupa. Sisi sote ni majasiri, tuko imara sana na hakuna mtu atakayerudi nyuma. Na Samia tunaongea na wewe, usije ukatarajia kama utatuweza, haitowezekana. So, nilikuwa naomba Chununu washa mic utuombee kwa ajili ya Waislamu, alafu Loveness utatuombea kwa ajili ya Wakristo, alafu tutaendelea na ratiba zetu.
Asante kwa nafasi jamani, na imani ndugu zangu wote mko salama, mko poa. Wakristo Bwana Yesu asifiwe, Waislamu salaikum. Napenda kwanza niwakumbuke ndugu zangu wa Oktoba 29, maana ndio waliotuweka hapa. Ninaombea Mwenyezi Mungu awaondolee adhabu ya kaburi japo hawakuzikwa, lakini pia Mwenyezi Mungu awaondolee mchanga wa machoni na awapunguzie makosa na wasamee dhambi zao na wasamee makosa yao waliotenda duniani hapa na hata akhera. Niombe. A'udhu billahi minash shaitani rrajim.